Sasa kwenye kujipanga kwenye msimu kesho huu hapo sasa. Bana mmesajili, kuna vyuma vitatu vimeshuka. Kuna Vincent Akpan, kuna Nasoro Kapama, lakini pia mmemshusha kuna Habibu Kyombo. Kwa paka sasa hivi mlivyotambulisha wachezaji hawa watatu, umeridhika na usajili huu?
Umesahau bwana, kuna chuma kimoja ambacho ndio kilikuwa first 11 bwana.
Nani?
Umemwacha Phiri, Moses Phiri bwana.
Moses Phiri bwana, kwa mmemsahau. Sasa kati ya hao wote wanne ambao mmeshatambulisha paka hivi sasa, ukijumlisha na Moses Phiri, umeridhika na mahitaji ya klabu yako, yani kwa namna anavyohitaji?
Yaani nakwambia hivi, klabu ya Simba kwa sasa hivi tunasajili kwa kuweza kwenda kwenye mashindano ya klabu bingwa pamoja na ligi ya ndani. Ligi ya ndani lazima tuanze wachezaji wa ndani, maana wachezaji wa nje ni wawili tu ambao tumeshakusajili yao na ndio tumewatambulisha, lakini mpaka hivi sasa hawajafahamu ni wachezaji gani kutoka nje ambavyo ni vyuma vinakuja.
Wenzenu wananchi wametambulisha mtu anacheza EPL.
Sasa wewe kweli ukiangalia mtu katoka EPL, mtu analipwa dola, analipwa euro, alafu anakuja kwenye T shillings. Wewe uweze ukajiona kuwa ni mtu ambaye ameshuka kiwango. Hata kule England wakimsikia kwa kweli wanaweza wakamfungia hata sikanyagi kule England.
Sasa kwa nini unamfungia? Unajua ni bonge moja la mchezaji yule jamaa.
Sio bonge la mchezaji, kwa sababu wewe ukiniambia ni bonge la mchezaji, hebu niambie kule Everton alipokuwa anacheza uliweza kulisikia hilo jina?
Sikusikia, kisa unajua kule ligi kubwa ile mzee.
Ligi ndogo tu ile. Ile naona alikuwa anacheza katika vilabu vidogo sana, sio Everton. Everton ndugu yangu hawezi kukuachia kiurahisi.
Newcastle.
Newcastle hiyo.
Amecheza na Mikel Arteta yule wa Arsenal.
Ndugu yangu wewe kutajwa Arsenal ni sawa sawa kama sisi unavyoambiwa bwana, huyu ni kocha babu kubwa, sawa.
Kama alivyokuja nyoa Madrid.
Ndio wa Madrid, sawa. Na kama huyu aliyopo Yanga, hata si wenyewe ndio tulimpiga akafukuzwa kule. Afrika, nani Sudani. Tunakumbuka kabisa bwana. Elewa kabisa bwana, Simba sio timu ya kuchezea. Maana sasa hivi unavyoona katika vilabu vyote vya Afrika hapa, yaani klabu inayofahamika mpaka hata nje huko Ulaya, Simba mnyama.
Juzi bwana La Liga wamewaposti Yanga walivyoshinda.
Kwani kwa posti, kwa sababu wao hawajawahi kufanya sherehe aina yoyote. Wewe umeisahau bwana 1993 mpaka pale uwanja watu walikufa.
Bwana nilikuwa sipo, hebu nisimulie kidogo.
Watu walikufa wakati huo ndio wameingia nini? Kwenye shirikisho ambalo ndio ile kombe ambalo la CAF sasa hivi. Mtu katoka kule kapiga mtu anakuja hapa kwa ajili ya kutaka kubeba ubingwa tu, lakini kutokana na hujuma za watani wa jadi walituhujumu, usijue walitupa kitu gani, tukaingia uwanjani tumenyonyeka. Lakini elewa pale mpaka kanga zipo. Ungekuwa unajua taarifa hiyo, mimi ningekuletea. Imechapishwa kanga, imeandikwa Simba inatisha mwaka 1993 hiyo.
Bwana ulikuwa nayo kumbe. Tunasikia Mo amesusia bana usajili kama Simba haiko serious kwenye kusajili bana, eti kajitenga.
Mmoja hajasusia bwana usajili.
Haongei.
Wewe unataka aongee kama unavyomwona mtu wa Azam alivyokuwa amesusia kilabu akaamua mwenyewe kurudi Yusuf Bakhresa. Mo hawezi kususia hata siku moja. Maana yule tokea mdogo anazaliwa pale Singida mpaka anakuwa mbunge mpaka anakwenda pale Dar es Salaam. Yule atoki, ukimchanja tu hivi damu ikitoka utaona maandishi yanaweza katoka yameandikwa Simba Sports Club.
I say bana, kuna huyu mwamba kabisa anaitwa Bernard Morrison BM3, mwamba huyu mzee. Unamkubali kwanza?
Yule unasikia? Yule uwanjani sawa. Lakini nidhamu hana. Na ndio maana hata unavyomuona hapa Afrika Kusini tulikuwa tujui kama nchi zingine hawezi kufika yule kwenye mchezo ya kimataifa. Sasa hata hapo Yanga wamemchukua tena karudi kule kule kwao. Lakini wasije wakasubutu wakijua kuwa anakwenda Afrika Kusini tayari wanamwacha. Sasa hana maana kusaidia klabu.
Sasa mzee, wewe Morrison kwenda Dar es Salaam Young Africans na gepo leo liacha, maana tunaona kwa leo liacha gepo ni kubwa ama si kubwa kulingana na umuhimu mahitaji. Ametengeneza nafasi 20, zaidi ya 20 kwenye mashindano ya klabu bingwa pamoja na shirikisho barani Afrika, ambayo Simba baadhi yao waliyatumia na mengine hawakuweza kuyatumia. Tunaona kuna mechi dhidi ya Red Arrows ambayo mcheza nao hapo Dar es Salaam, mabao matatu yote yeye ndo amesababisha mpaka mkayapata. Sasa leo kaondoka, kwa leo kuja kuziba kati ya hawa wanne mpaka sasa nimeshakutajia, unaona kuna ambaye angalau anafika hata nusu ya uwezo wake
Moses Phiri, kwa sababu nakwambia Bernard Morrison hawezi kumfikia Moses Phiri walai kabisa.
kweli? Tumpe muda gani?
Wewe mpe muda kwenye ligi utamuona, na kwenye klabu bingwa. Si klabu bingwa ni mwezi unayekuja tu bwana.
Unaona hii?
Afu uko mbali tarehe 13 na Yanga Agosti.
Kwani hiyo tarehe 13? Yaani safari hii asija kasubutu, utamuona pale kwa Mkapa ndugu yangu yule atakufa mengi. Kwenye ngao ya hisani?
Bana wana
Allah.
kama ngapi vile?
Yaani goli tatu zile za kumfikia.
Bana tunatabiri ni goli tatu za kufikia ngao ya hisani tarehe 13 hiyo mwezi Agosti.
Agasi.
Mimi nitarudi hapa nikunywe gahawa ya bure.
Mimi nitakupa tabiri kazima.
I say kuna birika hapo la kwangu tarehe 13 Moses Phiri atafanya yake.
Tarehe 13 atafanya yake.
Basi sawa. Neno la mwisho kwa wanasimba wenzako ambao tunaona baada ya kutambulishwa tu ametambulishwa Bibu Kiombo akaongea kidogo. Alivyotambulishwa Vincent Akpan kidogo akaongea kama hawaridhishwi vile. Sasa huyu Nasoro Kapama ndio kabisa amechafuka, amesema bana Simba wako serious kwenye usajili.
Na kueleza hivi, naomba mashabiki wanachama wa Simba wala wasiwe na wasiwasi na klabu yao kwa kipindi hiki cha usajili. Wahakikishe tu tarehe 13 hiyo siku ya ngao ya hisani, wajue kuwa yule kanda mbili Yanga anakufa tatu, na wasiwe na wasiwasi kwa sababu pale lile pengo labda la Bernard Morrison linaenda kuzibwa na Moses Phiri. Kwa hiyo wanachama wakereketwa, mashabiki wa Simba wasiwe na wasiwasi, wala wasije wakafikiria eti Mo kajitenga. Mo sasa hivi kwanza ungekuwa namfahamu Mo ni mtu mkubwa sana, maana ni mtu ambaye sasa hivi anayeshiriki kwenye biashara zake pamoja na anashiriki kwenye biashara ya kuweza kumsaidia rais wa CAF. Wewe uwezi wakaona mambo makubwa.
Mambo makubwa.
Kwanza BABRA mwenyewe we mwenyewe, wao wenyewe wanajua klabu ya Yanga hapo walipo na huyo wanamuita sijui nani kutoka Afrika Kusini ni nani
Senzo Mbatha, mwamba kabisa.
yule Senzo Mbatha ambaye alikuwa kwa Simba wakamtaka. Wewe umeona katika hata kwenye makombe ya chani ya nini ameweza kuitwa, kaitwa BABRA kwenda kukaa pale na wazee wa CAF.
I say?
Wanajua kuwa yule binti ni mdogo, lakini katika soka analijua. Kwa hiyo bwana, mimi nawatakia kila la heri klabu yetu ya Simba na wanachama wa Simba na wakereketwa wote, lakini wasisahau, awe mkereketwa, awe mwanachama, awe shabiki, asahau kuchangia ile tuliyoambiwa, maana walikokimbia wenzetu, maana walikimbia kule. Sasa wajaribu kuchangia ili wajue kuwa klabu ya Simba ina wakereketwa wengi na wanachama wengi na mashabiki wengi.